Hii hapa ndo michepuko ya bwana Chibu Dangote, Chibu Diamond Platnumz, president la EC wa Wasafi. Kwanza kabisa naanza na wale ambao hamwajui kama Jacqueline Wolper. Jacqueline Wolper alikuwa ni mchepuko wa kwanza kabisa kutoka na Diamond Platnumz. Enzi hizo anatoka toka tu na ngoma inaitwa Kamwambie. Enzi hizo Jacqueline Wolper alikuwa star katika Bongo Movie. Kwa hiyo jamaa alikuwa anachukua tuzo, kama unakumbuka usiku ule ndo zile nyapia nyapia zile skendo za kutoka naye zikaanzia hapo, ambapo mwisho wa siku tulikuja kusikia kwamba tayari ameshakuwa mchepuko na ashapigwa mambo na Diamond Platnumz na shapichi kwichi na Diamond Platnumz. Na mchepuko wa pili baada ya kutoka na Jacqueline Wolper ambaye sasa amekuja kuolewa na Harmonize Harmonenga, amekuja kuwa ni Wema Sepetu. Wema Sepetu kipindi hicho Diamond hiti hiti na tuzo zile sita zile saba za moyo wangu, basi unakuta Wema Sepetu akaanza kuingia kwenye 18 za Diamond. Na Diamond sio mtu mzuri of course, hakumwacha Wema Sepenga. Wema Sepenga kwenye 18 nta akajaa. Alivojaa Wema Sepenga nini, jamaa akapiga rekebisha mambo rekebisha mambo nini, lakini hivi hivi penzi la Wema Sepetu na Diamond likaanza kuzingua in such, akamchapa Lulu. Lulu sasa kuna sikio Wema akaja kufumania live, jamaa anakula madenda na Lulu, akasema huyu just huyu fans wangu tu katika mziki. Ah, Wema alimaini kichenzi. Basi mahusiano ya Wema na Diamond akaanza kupiga piga chini na nini na nini. Hapo Diamond akachepuka akachomoka na mtoto kutoka kipindi hicho, akatoka zake akakutana na demo fulani so maarufu kivile ni toka Jokate Mwegelo ambaye sasa anamilikiwa na King Kiba aka Ali Kiba all the way from record label inaitwa For Real. Unaona? Kwa katoka na Jokate Mwegelo, na alivyotoka na Jokate Mwegelo basi hapo ndipo sasa we penzi la Wema likayumba kabisa. Na nakumbuka alikuwa kwenye down trip tour kutoka Tanzania kwenda South Africa, ambapo walikutana na mlembo kutoka Uganda kwenye ndege anaitwa Zarina Zari Hassan. Basi stori zikawa nini, wakabadilisha namba za simu nini, mwisho wa siku wakutana hoteli wakakwichi kwichi na kufanya mambo mambo. Basi penzi la Wema la Zarina Hassan na bwana Ivan Vodoni likaishia pale pale. Ndipo Zarina Hassan akaanza mahusiano rasmi na mwanamuziki kutoka Tanzania Chibu Dangote, Diamond Platnumz. Basi hapo wameenda wameenda, mwisho wa siku Diamond akaanza akaonyesha mapenzi ya dhati kwa Zari, lakini still bado akawa anachepuka kwa mademu mwingine the way.